Wewe kijana, wewe uko kama ule Yona ambaye uliambiwa lazima uende Nineve ukaende kuwapatia injili ambayo injili ilikuwa Yesu Kristo, lakini sasa tunakupatia wewe uende uambie wananchi wa Kenya ya kwamba nchi ya Kenya isipozingatia mambo ya job creation, mambo ya industrialization, mambo ya manufacturing, mambo ya kucreate Kenya to be an independent na sio ya kuimport vitu, in the next 30 years Kenya will be a hopeless country. Na hiyo ndio wakaniambia sasa, na nikaandika kwa mtandao. Sasa nikaandika kwa mtandao nikasema nimeambiwa hii, wakasema hii mtu hii ni mabaki na mzunguka hiyo chana na hii mtu hii, na nikamwambia ni sawa. Wakati nimeenda kuongea mambo online, wakasema atu yako kwa content creation. Nimezunguka Western, wakasema sijui napatiwa na nani. Nimeenda kole, wakasema sijui na nani. Na wajui mimi natembea na vijana ambao wameona vision ambayo tuko nayo. Vision ambayo tuko nayo tunataka tuone. Nyinyi mnakumbuka wakati Moi alikuwa katika uongozi, makampuni zilikuwa zinafanya kazi. Hii makampuni mingi yenye unaona wanataka kulisi hizi zilianzishwa katika zile era 1970, 1990, 80s kwenda kule mbele, kwa sababu hakuwa amesoma sana, hata kama alikuwa na udikteta, lakini alikuwa na vision ya kwamba Kenya tusikuwe watu wa kuimport kila kitu Kenya, nje ya Kenya. Na sasa hivi unaona tuna import vitu kutoka nje ya Kenya. Na juzi nimeambia watu Mombasa, nikawaambia siku hizi maskini tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha. Na nikawaambia saa hii, as we speak right now, saa hii umeona hata waziri wa foreign affairs amesema nataka more budget kurepatriate watoto wetu ambao wamekwama kule Vietnam, wengine wamekwama kule Saudia, wengine wamekwama Oman, Liberia, Qatar, Australia, Finland na zingine, kwa sababu walipromisiwa ya kwamba kuna greener pastures huko kazi, but there are no jobs there. Hata wengine wasichana wetu wanaenda kule Saudia kufanya kazi ya umbochi pale, wengine wanakufia kule kwa sababu ya stress na mambo magumu ya maisha wanapitia na wanateswa na Waarabu. Lakini haya yote wengine hata nakufa, lakini hata kuenda pale kwa diaspora kuleta mwili na kwa shida, inaachiwa familia. Na ukiangalia hii ndio nikasema if we don't address the issue of job creation in this country, Kenya will be hopeless in the next 30 years. Wewe nyinyi mko hapa katika hii market hapa, mmekuja kutafuta riziki yako ili ya kwamba mtoto akapate uniform asome. Hata ule ambaye amezaliwa leo unataka in the next 100 years ambayo Mungu amempatia aishi the best life in this world, ama katika nchi yetu ya Kenya. And that is why saa hii tunaishi Kenya kama as if Kenya inaishi kesho. Hata wakati wa Kibaki walikuwa na mambo inaitwa Vision 2030. And right now we don't have a vision as a country. And that is why we need now to have a new leadership that can focus that in the next 100 years from now, where are we going as a country? When uchumi ikuwa mzuri, haijui wewe ni Mkikuyu, haijui wewe ni Mchuka, haijui wewe ni Mluya, Mkamba, Mjaluo. But when it's good, it's good for all of us. When it's bad, it's bad for all of us. Watu wa Chuka tunaelewana, tuelewane? Niendelee nisiendelee? Ndio mimi nataka niwaeleze watu wangu, we must have the vision carriers leadership in this country, ili ya kwamba twende pale mbele. Nyinyi mnaona Kenya ilikuwa super in terms of, kwa sababu saa hii kila kitu kama ukiangalia huku mko na madini mingi sana, madini ya ore ya kutengeneza machuma bado.